Kipindi ambacho Musa ametoka kwa huyo Firauni kwenda Nadia Madiani, hiki kipindi alichotoka hapa, maana Firauni alimchukulia Musa kama mtoto wake.
Naam. Madiani. Ndio.
Inamaanisha hiki kipindi chote hakumtafuta, labda kutuma watu labda wamtafute wajue alipo.
Firauni alimchukulia Musa ni mwanaye mlezi katika kasri yake. Kama tulivyozungumza jana, hapakuwahi kutokea jaribio la mtu yoyote kufanya mauaji katika ardhi ya Misri wakati ule, ila mauaji yalikuwa ni yale ya kawaida kwa amri ya Mungu au mauaji kwa amri ya nani? Ya Firauni. Sasa siku moja ndicho kisa hichi tunachokwenda nacho. Musa alikuta mahala kuna mzozo, akaingilia kati, akampiga mtu, yule mtu akafa. Wakasambaa Musa na huyo ndugu yake. Ikaonekana kuna mtu ameuawa, lakini nani aliyeua hajulikani. Kwa hiyo ukaanza upelelezi kutafuta ni nani aliyeua. Askari wakaanza kutafuta muuaji aliyemuua Misri, muungwana wakati huo. Wakati wa Misri hawa Makipti walikuwa wanaonekana ndio waungwana na Banu Israeli walikuwa wanaonekana watwana. Sasa baada ya muda, baada ya siku mbili tatu hivi, yule bwana aliyenusuriwa na Musa akajikuta anaingia tena kwenye mgogoro mwingine kama aliofanya huko nyuma, ikasababisha Musa ampige mtu na kumuua. Kile kitendo kilimfanya Musa aghadhibishwe na tabia yule mtu Muisraeli mwenzake, muumini mwenzake, akaonyesha kumkasirikia. Alivyoonyesha kumkasirikia yule bwana, akaona hapa huyu bwana atakuja atanipiga, na akinipiga ataniua kama alivyomuua yule bwana. Sasa katika kujitetea, aya hizo utazikuta, yule bwana akamwambia Musa, unataka unipige uniue kama walivyoua jana? Yule jamaa Misri aliposikia kwamba ala kumbe Musa ndiye aliyeua, akapeleka habari kwamba Musa ndiyo aliyeua na sababu zilikuwa hizi na hizi na hizi na hizi. Firauni akatoa amri sasa atafutwe Musa ili kisasi kitekelezeke. Sasa wakati wanapanga mipango hiyo, akapatikana Misri mmoja alikuwa na imani, kaficha imani yake ili asijulikane, ya kuamini na kuchukia matendo wanayofanyiwa Bani Israeli. Akaja akamwibia siri katika wale waliotumishwa pale, akamwambia Bwana Musa, mimi ninakunasihi kwamba nimesikia unatakiwa utafutwe ukamatwe, kwa sababu wewe imebadilika, ndio uliua. Kwa hiyo ninakuomba uondoke katika mji huu haraka sana iwezekanavyo. Musa ndivyo akafanya nini? Akaondoka. Sasa Musa aliondoka, aliendelea kutafutwa, sio kwa maana mbona haonekani, amelala wapi, amekula wapi. Alitafutwa ili akamatwe, kisasi fanya nini, kitekelezwe. Kwa hiyo Musa alitafutwa kwa namna hiyo, alitafutwa ili waje walipe nini kisasi. Hawakumtafuta kwa sababu eti mbona haonekani na ni kijana wa hapa, amekulia hapa, hilo alikuwa. Kwa hiyo kifupi ni hivyo. Kama kuna la mwisho basi tuulizane, kama hakuna basi inshallah tufunge darasa.
Salamu alaikum.
Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hivi yule mama yake na Musa yule aliyekwenda kumnyonyesha alikuwa na watoto wengine au ni Musa peke yake na yule dada yake aliyekwenda kutoa habari kwamba kuna mtu ameenda kumnyonyesha?
Unasema mama wa Musa alikuwa na watoto wengine zaidi ya Musa na yule dada yake, au kulikuwa kuna watoto wengine? Mpaka dakika hii tutosheke na Musa na dada yake. Kama kutakuwa kuna wengine, bila shaka tutawakuta kwenye habari hizi. Kwa hiyo madhali umetajwa hao ndani ya Qur'ani, mama Musa anamtaja dada yake nani? Musa, na Mungu anamtaja dada wa nani? Wa Musa. Basi na maana huyo mama alikuwa na watoto wangapi? Wawili. Kama watapatikana wengine, kwa kuwa tunaendelea, basi inshallah tutawapata. Naam. Inshallah kesho, inshallah kwa Mwenyezi Mungu tutaendelea na habari zetu, na kesho Ijumaa inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu atupe uhai, tukutane siku ya Jumamosi. Al-Fatiha. Na huko hapo kwenye nini? Kwenye mapambano ni jambo muhimu. Sisi tunayumbishwa na muogo tu, muogo kukosekana imani, mtu unayumba unaacha kufanya kufunga, sio hivyo? Lakini wale jamaa ndani ya mwezi Ramadhani tarehe 17 Ramadhani, Mtume na maswahaba wanapigana vita. Inshallah tutaliratibu.
Ikaangukia siku ya Ijumaa.
Ikiwa ingekuwa ni ile kipindi cha hija tungesema ile nini, ile hija al-kubra ile ile siku nini ya Ijumaa. Hija inapoangukia siku ya Ijumaa inaitwa ile ni hija kuu, kwa sababu inaafikiana na ile hijjatul wadai ya mwisho Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliangukia siku ya Ijumaa. Na hili tukio la kesho na siku imefanya nini? Basi tutalipangia utaratibu, ima kwa sababu tayari hapa kuna wageni ambao wangependa kuja kuzungumza kesho baada ya Ijumaa, wamenikuta hapa, walikuja asubuhi sikuwepo, basi tutawasiliana ili tuone